We don't see God. We don't see Jesus. Hatushangilii tena kama tunavyoshangilia hapa. Hatupigi makofi na kurukaruka jasho litoke kama tunapofanya kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alifanya njia, alifanya njia, alifanya njia. Kama katika kila jaribu tukikaa sawa sawa, kuna njia ya kila kitu. Wengine wanadhani kwamba ni maombi tu yatamuokoa ndugu yangu. Ni maombi tu yatafanya njia hapa. Ni maombi tu yatafanya njia hapa. It's not all about prayer. It's all about the purpose of God in that challenge. It's not, si kwa habari ya kwamba unajua kuomba sana, hapana. Na imani yako iinuliwe kuanzia sasa. Ana njia zake katika changamoto zetu. Ana njia zake. Kwa nini aliruhusu ukaanguka kwenye uzinzi? Kwa wakati mwingi tunajihesabia haki. Ilikuwaje mimi ni mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu wa Nabii Sanga, nimeingia kwenye dhambi ya namna hii? Naanza nilikuwa kanisani, nilikuwa nakaa mbele. Baadaye nikaanza kukaa nyuma. Kila ukija kanisani umeomba toba na rehema, lakini bado ile sauti, sauti. Changamoto zina sauti, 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 sauti ya kuhukumu. Kama you don't deserve, you don't deserve. Hustahili, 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 hustahili. Hustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata Petro ndio maana alipiga mayowe Petro. Wakati ule alipoanza kuzama baharini, alipiga makelele. Hebu fungua kitabu chako katika kitabu cha Mathayo 14.
14:22 hadi 31, kitabu cha Injili ya Mathayo. Anasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachompendeza Mungu ni imani, si ndio? Lakini anajua kuna wakati imani zetu zinatindika. Sema imani zetu zinatindika. Uaminifu wake uko pale pale. Wakati imani zetu zinapotindika, uaminifu wake uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata alipopiga yowe, Bwana alimsaidia, bado alimsaidia akamnyanyua. Bwana Yesu asifiwe. Bado alimsaidia akamnyanyua. Hata wale walikuwa kwenye chombo, chombo kikaanza kuingia maji kinataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walimwona kwamba Yesu amesinzia kwa sababu hawakuona msaada. Biblia inatuambia kwamba Yesu alikuwa amelala, na wakati neno la Mungu linasema kwamba yeye halali wala hasinzii. Lakini wakati wa changamoto tunaona kwamba Mungu amelala ama hayupo pamoja na sisi. Wakaanza kupiga kelele. Wakamwambia, Bwana mkubwa, huoni kwamba tunaangamia? Bwana mkubwa, huoni kwamba tunateseka? Bwana mkubwa, huoni kwamba ni shida kwenye ndoa yangu? Bwana mkubwa, huoni machozi yangu? Jehova Wedi, uko wapi? Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga, uko wapi? Bwana, nimekuita sana. Bwana, nimesoma sana brochure. Uko wapi Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga? Uko wapi? Wakapiga kelele. Ndivyo tunavyopiga kelele wakati huu. Tunapiga kelele. Maombi yetu hawi maombi sasa kwamba tunaomba ni Roho Mtakatifu anaomba.
Maombi yetu ni sauti ya changamoto. Sauti za changamoto zetu ndio maombi yetu mbele za Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaona tunaomba tunabubujika, lakini ni sauti ya changamoto. Kwa hiyo wakati mwingine tunaona tunaomba tunalia, lakini ni sauti ya changamoto. Ni machozi ya maumivu. Ni machozi ya kuugulia mbele za Mungu. Ni machozi ya kunung'unika mbele za Mungu. Ni machozi ya kulia mbele za Mungu. Na wakati huo nimesahau kwamba jana alifanya jambo, mwaka juzi alifanya jambo kwenye maisha yangu. Alinipa afya nilipokuwa naumwa. Imekuja shida nyingine, ni machozi. Hivyo wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu walishangilia, na baada pale ikaja kiu, wakaanza kumnungunikia Musa na Haruni. Sauti za changamoto. Sauti za changamoto. Kwa hiyo tujue kwamba machozi yanayonitoka ni machozi ya manunguniko mbele za Mungu, ni machozi ya namna gani? Na manunguniko yanageuka kuwa mbona naomba sana Mungu, mbona unisikii? Naamka usiku naomba masaa matatu, nalia, naomba, nalia, mbona Mungu anisikii? Ni maombi ya maumivu. Sio ya maombi kwamba nampenda Mungu, namwabudu Mungu, hapana. Kwa sababu machafuko yameingia. Sema machafuko. Wakapiga mayowe. Ndio mayowe tunaopiga kwenye maombi siku hizi kila wakati. Tumemshikilia Mungu, nitoe hapa, nitoe hapa, nitoe hapa. We don't see God again. Hatumuoni Mungu tena, hatumuoni Yesu tena. Nitoe hapa, nitoe hapa. Nikipiga prayer line naongea jambo moja hilo, mpaka Mungu anitoe hapa ndo nitamwabudu. But he's always there on your side. Mahangaiko yako na kilio chako hakiwezi kumtoa Yesu kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile kitu hakiwezi kuondoka mpaka amalize kazi zake. Haleluya. Kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga anatuinua mioyo yetu jioni ya leo ya kwamba Yesu yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe mama. Sio kwamba ajua unachopitia anajua. Sio kwamba elewa unachopitia anaelewa. Hata na ndugu zake Lazaro walipitia shida kubwa sana. Wakawasiliana na Yesu wakamwambia ndugu yako anaumwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia rafiki yetu Lazaro anaumwa sana. Akasema nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda. Mpaka baada ya siku 3 ndo akaenda. Lakini wakati anaenda alijua alishakufa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua mapema, anaijua njia yako, anajua mawazo yako, anajua kuingia kwako na kutoka kwako. Usijihesabie hatia kwamba mbona kila siku mimi naanguka mapepo. Mungu anajua ni kwa sababu gani. Mbona kila siku naanguka mapepo? Mbona kila siku naanguka mapepo? Kumbe umeubeba ukoo mzima ndani yako. Mungu yuko busy kuokoa ukoo wako na familia, lakini unachotaka tu ni kutoka kwenye hali ya kuanguka mapepo. Sasa kwa sababu wewe umesimama kama antena, maana yake ni kwamba mapepo yote na tabia zote umezibeba. So people are delivered out there, lakini hatujui kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. He is always on our side. Yuko upande wetu kutujenga upya, kutuumba upya. Sisi ni kazi ya mfinyanzi kwenye mikono yake. Anaitengeneza mioyo yetu. Anaitengeneza mioyo yetu, tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaingiza nuru kwa watu wetu. He is always on our side. Anapokuwa upande wetu ni Mungu mwema. Bado wema wa Mungu ni mkuu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia sauti hii kwamba Yesu Kristo yuko nyumbani kwako. Nafahamu baadhi ya kina mama wanapitia shida kubwa sana za ndoa, but Jesus Christ is inside there. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Omba tu Mungu akupe neema ya kukaa na kuvumilia, akupe utulivu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtwike mizigo yako. Mtwike mizigo yako. Kaa pale. Ukitaka kujua kwamba Mungu yuko pale kwenye ndoa yako na nyumba yako, yuko tu pale. Kwamba hata mume ahangaike kiasi gani, yuko pale.
Hangeruhusu hii ndoa ivunjike, isambaratike kabisa basi kama asingekuwepo pale. Lakini yuko pale. Siku moja baba yetu akatuambia akasema, kwa nini huyu mtu akitoka nje bado anahangaika nje, lakini anarudi kwa mke wake? Kwa nini anarudi kwako? Naamini kwamba naongea na mtu mmoja mahali hapa. Kwa nini anarudi kwako? Na asingependa kusikia habari kabisa kuachana na wewe. Kwa nini? Dadi akasema kama angekuwa anafurahia kule nje, na kwa nini arudi ndani? That is Jesus in your house. Is Jesus in your house. Ameshikilia hii nyumba namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Ameshikilia nyumba namna hii. Ameshikilia hiyo ndoa namna hii. Hata kama hamna mtoto ndani mwa, lakini bado tu mko pamoja. Kinachofanya watu wawe pamoja ni kitu gani? Is Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini huko nje kuna ushirikina, ushirikina, ushirikina. They are fighting to get your wife, but still your wife is inside there. Hata kama anahangaika kiasi gani, he's inside there. Atahangaika, atahangaika, atarudi. Hiyo inaonyesha kwamba Mungu uliyembeba ni Mungu mkuu sana. Wakati mwingine usijue kwamba kuna vitu vinaendelea nje. Maana yake ni kwamba kama Mungu asingekuwepo, hii nyumba ingesambaratika zamani sana. Ama mume ama mke angeshaondoka. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Wakati mwingine unaweza ukawa umekaa hapo na una changamoto ya ndoa, usijue kama una changamoto ya ndoa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Inaweza ukawa unamwonea huruma mwingine, lakini changamoto yako ulionayo ni kubwa kuliko ya mwingine, and you don't know. Wewe ni mtu wa Nabii Sanga, uko hapa hapa, hujui kinachoendelea. Umembeba Yesu, hujui kinachoendelea. Na maana yake ni kwamba kama hujui kinachoendelea, hata basi kiherehere cha kuomba mbele za Mungu kitu kimoja kila siku hakipo. Nikimaanisha huombei lile jambo kwa sababu hujui kama lipo, lakini lipo. Na alikuanza jana wala juzi, lina miaka ndani ya nyumba yako, and you don't know. And people are fighting out there to get your wife out of you. Wanapambana kunyang'anya mke, lakini ilishindikana huko nje, na mume huko ndani hujui. People are suffering, watu wanapambana nje kule kumtoa mume wako ndani, wanapambana na hujui. Unakuja kanisani, unasali, unabubujika, unamwabudu Mungu kwa roho na kweli, hujui kinachoendelea. Umembeba Yesu na hujui kinachoendelea. But still, because he's faithful, he's fighting for you even if you don't know. Na ndio maana wanatoka anarudi, anatoka anarudi. Lakini by the time unakuja kujua, you change your focus out of God. Unakuja kujua kipindi ambacho imepita miaka 4, 5, 6, yani mambo yanaendelea, hujui. Kwa nini tuna change focus? Kama Mungu alikuwa mkuu na mwaminifu wakati ambapo sijui, baba hajui, mama hajui. Kama Mungu alikuwa mwaminifu kumtunza mtoto wakati hujui kama ameingia kwenye makundi ya ajabu, wakati ule huna habari, atashindwaje kuwa mwaminifu wakati unafahamu? Worship your God. He's a faithful God. Kwa unaweza kuwa naongea habari za challenge hapa, unasema mimi sina changamoto kabisa, sina changamoto. Ni kwa sababu hujui, you don't know. It is because you don't know. Hujui. Hujui. Hujui kama binti katika umri mdogo alishaanza habari za wanaume siku nyingi. Hujui. Mungu aliendelea kuwa mkuu katika mazingira ambayo hukuyajua. Alikuja akayafunua wakati ambapo amechungulia moyo wako, akaona sasa nikilifunua hili nitatengeneza vitu zaidi kwenye nyumba yake. Nataka kumuinua kiroho, nataka kumuinua kiuchumi. I want to change things in this family. Nataka kubadilisha vitu kwenye nyumba hii. Analifunua mwenyewe. Yalipokuwa yanaendelea alilificha mwenyewe. Kwa sababu anasema hakitatokea kitu kwenye maisha yako bila kukujulisha. Ni yeye anasema. Anasema na huyo Roho Mtakatifu atawajulisha habari za mambo yajayo.
Kuna vitu vinatokea hujui, lakini baada ya Mungu kufunua, we lose focus. Analifunua kwa sababu, na anajua anafunua, atakaa katika ufunuo huu kwa miaka 5. Sintaliondoa mpaka baada ya miaka 5. Tunasahau kwamba yalikuwa yakiendelea, nilikuwa sijui. Lakini alikuwa ni mkuu kwangu, alikuwa ni mwaminifu kwangu. Hakuruhusu binti alete mimba nyumbani. Hakuruhusu mtoto apate HIV. Alikuwa mkuu kwangu, alikuwa mwaminifu kwangu. Hakuruhusu divorce. Lakini anapofunua tunakuwa wajanja mno. Lile kusudi ambalo alifunua kwa kusudi hilo, tunakwenda nje ya njia. Lakini bado anabakia kuwa mwaminifu. Bado anabakia kuwa mwaminifu. Kwa hiyo unaweza kukaa mahali hapo ukasema mimi sina changamoto kabisa, sina changamoto kabisa. Lakini kumbe baba huwa anakunywa na anakuja na hujui. Hujui. Alificha kwa sababu. Na anapofunua, anafunua kwa sababu. This means ulipokuwa hujui was a faithful God. Anapofunua unapojua he's a faithful God. Na mnapoendelea ataendelea kuwa pamoja na wewe akikushika mkono. Hallelujah. Hallelujah. He's a faithful God. Yamkini napoongea namna hii, kuna watu, kuna mambo yatatokea baada ya muda mfupi. Take this message. He's a faithful God. Chukua ujumbe huu, weka akiba. Ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu mwaminifu. Maana ni ujumbe wa kinabii. Ni Mungu mwaminifu. Usitoke hapa kwenda pale, hapa kwenda pale. Wakati mwingine labda kuna jambo mbele yako. Maybe utaanguka kwenye uzinzi, who knows? Wewe ambao ulikuwa umejifungia milango na makufuli kwamba dhambi ya uzinzi itatajwa kwa wengine tu, but not in my life. So yamkini Mungu anataka kuonyesha kwamba I am God, mimi ni Mungu. Niliumba matendo mema, asema akaumba matendo mema ili tuyafanye, ili tuyafuate. Kwa hiyo anaweza kuruhusu chochote kwenye maisha yako kukuonyesha kwamba you are just a human being na umesimama kwa sababu ya neema yangu. Kwa hakuna nguvu ndani ya mwanadamu ya kumwambia kwamba wewe unaweza kujilinda, dhambi fulani ni ya fulani tu. Unajua mimi siwezi kusema uongo kabisa. Ataruhusu uingie kwenye lile jambo, lile kosa, na ataruhusu pia kila mmoja afahamu, ili uelewe kwamba is a faithful God, kwamba ni mwaminifu kwenye maisha yako. Na ndio maana hufanyi hizo dhambi ambazo unasema siwezi kufanya dhambi. Ni mwaminifu kwenye maisha yako. Na ndiye Yesu Kristo ambao ni neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Ni rehema za Mungu kwenye maisha yetu. Na yamkini sijajua maana ya rehema ni nini. Kwa hiyo ataruhusu nipite pale nijue nini umuhimu wa rehema. Haleluya. Yamkini tunaomba maombi ya toba na rehema, lakini hatujui nini maana ya rehema. Kwa hiyo tutajua nini thamani ya rehema, nini maana ya rehema, na tutasimama kwa ajili ya kuwaombea wengine rehema. Kwa njia ya rehema za Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya msamaha wake yuko pamoja na sisi. Akatufundisha baba yetu wa kiroho, asema who is Jesus? Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni nani? Akatufafanulia kwamba hiyo amani unayosikia ndani yako ndio Yesu. Hizo rehema za Mungu ndio Yesu ndani yetu. Huo upendo wa Mungu ndio Yesu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. He is always on your side. Yamkini napoongea hivi kuna mtu machozi analia machozi ndani. Tuko tu hapa, sifa imepita, tumeshangilia, tumemsifu Mungu, tuko okay. Lakini unaporudi nyumbani kwako chumbani, kinachoendelea unakijua mwenyewe. Niko hapa kukuambia he is always in your side. Na maombi yako yanayasikia. Kwa hakuna haja ya kuhangaika. We have a true God here.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.